Hii ni Uwazi TV na Dr. Sumwili, kwamba sio kila mtu akumweleza ndoto zako. Kuna muda unaweza kuwa una ndoto au una malengo ya maisha yako, lakini wakati ndoto huenda umepewa maono, ukaenda kumweleza mtu ambaye ana uwezo wa kutafsiri, akatafsiri ndoto akakuta kuwa inadhihirisha kwamba wewe utainuliwa, wewe utakuzwa na Mungu, utatukuzwa na Mungu. Kwa kuwa wewe hauna uwezo wa kufafanua na umeenda kumweleza mtu ambaye ana uwezo wa kufafanua lakini hana upendo na wewe wala hataki wewe juu yake, au yeye anayo roho ya kwa nini. Mtu yule huenda atatafsiri vingine au huenda atapata atengelewa na chuki ya kutaka kukushusha wewe chini. Hapa anakupeleka kwa Yusufu, ukisoma katika Mwanzo 37 inaelezea vizuri zaidi. Kwanza kabisa aliwaeleza ndugu zake, lakini ndugu zake hawakuamini na hawakutaka kusikia, kwa sababu ndoto inasema kwamba Yusufu watakuja wamsujudie Yusufu. Kipeleka tena kwa baba yake, naye baba yake aliongea kwa kushangaa kwamba sisi na familia tutakuja kusujudia. Kwa hiyo kwamba hakuna mwanadamu ambaye anapenda wewe uwe juu yake. Kwa hiyo cha msingi sana, kama una ndoto ya mafanikio yako, usimweleze kila mtu. Kaa na Mungu vizuri, tembea na Mungu vizuri, kaa naye, weka siri na Mungu, usiweke siri na wanadamu. Au kama ni ndoto kusimulia kwa watu, hebu weka sehemu sahihi ambayo Mungu amekupa wewe ongea, kwa sababu kuongea kitu ambapo sio sehemu sahihi ni kuropoka, na kumweleza mtu asiye sahihi kitu chako au siri yako ni kiherehere. Kwa hiyo kaa vizuri, kaa vizuri zaidi na Mungu ili Mungu akueleweshe ni mtu upi wa kumwambia. Je, ni rafiki yako wa dhati? Je, ni mtu ambaye sahihi Mungu amemweka anaweza akatafsiri ndoto? Kwa hiyo kaa hivyo, amini kwamba sio kila mtu akumweleza ndoto zako za maisha yako, sio kila mtu akumsimulia siri ambazo umezibeba kuhusu maisha yako, kwa sababu sio wote ambao wanapenda wewe ufike sehemu fulani, hata ikiwa ni ndugu, marafiki, sio wote wanapenda wewe juu yao. Kila mtu kwenye dunia hii anapenda awai kufanikiwa kabla mwenzake, kwa sababu maisha ni vita na dunia hii ndio uwanja wenyewe. Kwa hiyo kaa vizuri na Mungu tu, kaa na Mungu, weka siri na Mungu ili Mungu uthibitishe kwa wakati wake yeye. Usipende kuongea kila kitu ambacho Mungu amekupa na kuonyesha. Usipende kuongelea vitu kwa sababu tunaishi na watu tofauti tofauti katika dunia. Kuna watu wanacheka na sisi kwa ajili ya kuficha chuki ndani yao. Kuna watu wakituona hata tunafurahi na wenyewe wanafurahi kwa sababu hawataki kuonyesha kwamba wako tofauti na sisi. Kuna watu wanatukubalia kwa sababu tayari watu washatambua kwamba tuna nguvu kuliko wao. Kwa hiyo kaa na Mungu vizuri tu. Ndio hicho ndio nakwambia, na hii ni Uwazi TV. Hii ni Uwazi TV na Dr. Sumwili, kwamba sio kila mtu akumweleza ndoto zako. Kuna muda unaweza kuwa una ndoto au una malengo ya maisha yako, lakini wakati ndoto huenda umepewa maono, ukaenda kumweleza mtu ambaye ana uwezo wa kutafsiri, akatafsiri ndoto akakuta kuwa inadhihirisha kwamba wewe utainuliwa, wewe utakuzwa na Mungu, utatukuzwa na Mungu. Kwa kuwa wewe hauna uwezo wa kufafanua na umeenda kumweleza mtu ambaye ana uwezo wa kufafanua lakini hana upendo na wewe wala hataki wewe juu yake, au yeye anayo roho ya kwa nini. Mtu yule huenda atatafsiri vingine au huenda atapata atengelewa na chuki ya kutaka kukushusha wewe chini. Hapa anakupeleka kwa Yusufu, ukisoma katika Mwanzo 37 inaelezea vizuri zaidi. Kwanza kabisa aliwaeleza ndugu zake, lakini ndugu zake hawakuamini na hawakutaka kusikia, kwa sababu ndoto inasema kwamba Yusufu watakuja wamsujudie Yusufu. Kipeleka tena kwa baba yake, naye baba yake aliongea kwa kushangaa kwamba sisi na familia tutakuja kusujudia. Kwa hiyo kwamba hakuna mwanadamu ambaye anapenda wewe uwe juu yake. Kwa hiyo cha msingi sana, kama una ndoto ya mafanikio yako, usimweleze kila mtu. Kaa na Mungu vizuri, tembea na Mungu vizuri, kaa naye, weka siri na Mungu, usiweke siri na wanadamu. Au kama ni ndoto kusimulia kwa watu, hebu weka sehemu sahihi ambayo Mungu amekupa wewe ongea, kwa sababu kuongea kitu ambapo sio sehemu sahihi ni kuropoka, na kumweleza mtu asiye sahihi kitu chako au siri yako ni kiherehere. Kwa hiyo kaa vizuri, kaa vizuri zaidi na Mungu ili Mungu akueleweshe ni mtu upi wa kumwambia. Je, ni rafiki yako wa dhati? Je, ni mtu ambaye sahihi Mungu amemweka anaweza akatafsiri ndoto? Kwa hiyo kaa hivyo, Amini kwamba sio kila mtu akumweleza ndoto zako za maisha yako, sio kila mtu akumsimulia siri ambazo umezibeba kuhusu maisha yako, kwa sababu sio wote ambao wanapenda wewe ufike sehemu fulani, hata ikiwa ni ndugu, marafiki, sio wote wanapenda wewe juu yao. Kila mtu kwenye dunia hii anapenda awai kufanikiwa kabla mwenzake, kwa sababu maisha ni vita na dunia hii ndio uwanja wenyewe.